Kwa kweli hali ya madarasa ilikuwa ni mbovu sana sana sana, mtapita kule mtajiridhisha. Tuliandika barua za maombi tukapeleka manispaa. Tunamshukuru mkurugenzi kwa kweli alivyoona barua, alikuja akaangalia mazingira akaona sio mazingira salama kwa wanafunzi, kwa sababu madarasa mengi yana crack, yani yamepasuka. Unaweza ukawa uko darasani ukichungulia hivi unaona nje. Kwa hiyo ndo tunashukuru uongozi wa manispaa kwa ujumla na mkoa, naona walikuja wakaliona, wamepita wageni mbalimbali. Tuliletewa milioni 112 na ndo zimetumika kujenga haya madarasa. Ujengaji huu umechukua gharama kubwa, tuseme ni umejengwa kwa hali ya juu kulingana na hali ya mazingira. Kwa niaba ya shule tunashukuru sana. Kuna wanafunzi wa awali sasa hivi hawana darasa, wanasomea nje kulingana na utaratibu unavyoendelea. Darasa moja watoto 130. Mfano darasa la awali hapa tuna wanafunzi 130. Tuna vyoo matundu 6, wanafunzi 800. Kwa hiyo ni changamoto. Wavulana wako wanafunzi wa 440 na kitu wanatumia matundu matatu ya vyoo. Ni changamoto kubwa.
Yale madarasa engineers wetu wamesema hayakarabatiki, yale mengi yana hali mbaya. Yamejengwa kipindi ambacho mtakumbuka Shinyanga tulikuwa na uhaba mkubwa sana wa maji. Kwa hiyo hata umwagiliaji haukuwa mzuri, lakini yalijengwa kwa nguvu za wananchi. Kwa hiyo quality ya tofali pia ilikuwa ni ya kucompromise, lakini udongo wa pale ni black cotton, unatanuka na kusinyaa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika reinforcement kwenye foundation. Hivyo vitu vyote utaona misingi tunayojenga sasa hizi na madarasa zamani tulikuwa tunaanzia kwenye udongo moja kwa moja. Kwa tunahitaji kujenga madarasa ya kisasa, yale hatutaraji kwa karabati. Tumeanza na madarasa yale vyumba 6, lakini jumuiya ya wazazi na wananchi kwa kushirikiana na wananchi walikuwa wanajenga yale madarasa mawili. Tukiwa na madarasa 8 itakuwa ni hatua kubwa, na tunatarajia tutaongeza miundombinu.
Kwa kweli tunaona kile wanachokilipa wananchi mapato tunakishuhudia kinafanya kazi. Tumeona uchakavu wa madarasa, tutashauri kama kamati. Mwalimu wetu, kwa kweli tumepokea maelezo yako, sisi wanakamati tumeyachukua, tutaenda kutoa ushauri wetu.
Zile hela ambazo tutegemea kujenga madarasa kwa sehemu kubwa ya halmashauri, sasa nafikiri tutahamisha kujenga vyoo. Kwa nafikiri kwa upungufu na hii taarifa tuliyoipata sasa hivi, nafikiri tutaweka kipaumbele katika ujenzi wa vyoo.